Jana wani saa za jioni jioni nisikia ngurumo nakuja kwa nguvu kabisa huko. Nini nasema kimbunga hicho. Nimetoka mimi nisimama hapa nikaona upepo unatoka huko kwa kasi kabisa. Unakata huu mti, ikabidi nikimbilie ndani. Kimbilie ndani mimi na mwanangu huyu kijana wa kiume tumekaa ndani huku, nasikia mtu umedondoka huko, afu bati limekuja imesukuma ili hapa. Tukaona sasa tumekufa hapa kwenye kona hapa. Toka mwanangu toka. Hao jamaa wakaniita mimi. Njoo jihifadhi huko mtakufa hapa. Nikaondoka nikaenda kuhifadhi huko. Mwanangu kakimbia hivi kwenda kwa kaka yake huko. Unaona? Basi mvua ilivyonyesha hizi ajabu ajabu. Ajabu ajabu sana. Maji yamejaa kote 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 huko huko tu. Imejaa kila mahali.
Jana imetokea tatizo la mvua kunyesha na upepo mkali ikatubomolea nyumba yetu, tumeathirika, vitu vyote vimeharibika. Mvua imenyesha kubwa, vyombo vyote vya ndani vimeharibika, hatuna hata nguo za kuvaa, zote zimeloa, magodoro yote yameloa. Majirani wametusaidia, lakini wametuokoa baadhi ya vitu vya kupiga shoti, vitu vya vyote viko ndani vimeloa. Hali ilikuwa ni tete kwa ajili, tukakimbilia kwenye nyumba za majirani, upepo ulikuwa mkali sana, tukashindwa hata kukaa jinsi ya kujizuia kwenye nyumba, inabidi tukaondoka. Imekuwa inanyesha na mabarafu, kawa na upepo mkali, bati zikawa zinang'oka.
Kaa hapa wakati mvua inakuja, mimi niko hapa ndani, nimekaa hapa kwenye kiti hapa. Ikaja mvua kubwa, nikakuta upepo unakuja umavuma, nikatoka nje, nikafunga mlango wa huku nyuma. Nilifunga mlango wa nyuma, nikarudi nikakaa hapa. Katika kukaa hapa sasa, nikaona radi alivyopiga kwa nguvu. Baadaye nikaja nikakuta paa linainuka, linainuka mwenyewe niko hapa hapa. Limeinuka paa, likadondoka huko. Tofali limekuja likanipiga kwenye mkono hapa. Ndo na ubavu, kanipiga kwenye ubavu pap. Kunyanyuka hivi nipate siwezi, sina nguvu. Nikakaa kidogo nikapata, nikanyanyuka kidogo, nikaona nina nguvu, ndio nikaanza kutoka nje. Lakini nimepiga kelele nje huko, hakuna hata wakuja kwa sababu walikuwa hawasikii, mvua ilikuwa kubwa. Nilipiga kelele sana. Sasa nilivyonyanyuka ndo natoka na wenzangu na ananiuliza vipi, nikasema paa huku imedondoka. Sema mama, si hatuna habari. Nikamwambia imedondoka paa mwenzenu, lakini tofali imenipiga kwenye ubavu. Sasa unajisikiaje? Si jambo kidogo hivyo hivyo. Kwa haraka haraka wakanipeleka tu hospitali kwenda kunipima, akasema mbavu zake nzuri. Wakanipa dawa nikaa natumia.
Jana kwenye tarehe 4 mchana kuelekea jioni tulipatwa na taharuki baada ya kutokea mvua na upepo mkali sana kiasi kwamba haijatokea kwa muda mrefu tu tukio kama hili. Lakini vile vile wakati mvua inanyesha nikaona jirani yangu hapa kama mlivyojionea paa likaizuliwa likadondoka na tukaanza kumsaidia kung'oa mabati, lakini nilipopita kwenye mtaa wangu nikakuta nyumba zaidi ya 20 zimepata madhara. Bahati nzuri hakuna kifo isipokuwa kuna majeruhi wawili tu. Kuna mama mmoja ameumia mkono na sehemu za mbavu japo hakuvunjika, na mimi mwenyewe kuumia mguu katika uokoaji. Lakini vile vile hiyo ndio hali halisi iliyojitokeza, na nina imani kwenye kata yangu hali imekuwa hivi kwa wenye vitu wenzangu. Ingawa nawaomba na wenye vitu wafanye tathmini, tupeleke taarifa ngazi ya juu kwenye ofisi ya mtendaji kata. Na vile vile baadhi ya nguzo za umeme na miundombinu imeharibika katika mtaa wa Tupendane. Hiyo ndio taarifa fupi angalau nimeitoa.
Mwenyekiti, sasa baada ya kupata hiyo tathmini na hatua ni zipi sasa kama serikali mnazichukua?
Ya kwanza kutoa taarifa kwa afisa mtendaji wa kata nikishirikiana na mtendaji wangu wa mtaa kutoa taarifa idadi ya nyumba na kumwambia kwamba hakuna kifo japo kuna majeruhi kidogo, lakini vile vile kusaidiana na wanajamii kuwezua mabati. Lakini vile vile hatua nyingine niombe wanajamii waliopata madhara, ndugu na sisi majirani tusaidiane nao kurekebisha nyumba zao huku serikali ikitufikiria.
Jana kutokana na zile upepo uliokuwa umevuma katika mtaa wetu hapa, tumeweza kupata athari za paa za nyumba za kubomoka. Tuna nyumba kama 23 hivi ambazo hizo zimepata madhara za kubomoka. Miongoni mwapo kuna nyumba ambazo zimechukuliwa sehemu kubwa na zingine ni sehemu ndogo tu, utakuta labda kuna chumba kimoja kimeng'oka, lakini kuna nguzo za umeme ambazo zimedondoka. Hayo ndio madhara ambayo Yametokea kutokana na upepo uliokuwa umesababisha jana ule ambao ulikuwa umetokea.
Labda kuna madhara yote kwa binadamu?
Kwa binadamu hakuna mtu yote aliyoumia kutokana na hizo athari zilizotokea. Watu wote wameweza kuwa salama tu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.